Radiyallahu anhu, yukhatibuni safihu bikulli qubhin fa akrahu an akuna lahu mujiba yazidu safahatan fa azidu hilma kaudin zadahu lihraqu tiba. Zezeta asiyejitambua unizungumza kwa kila aina ya lugha mbaya, lakini kwangu najisikia vibaya kumjibu mtu kama huyu. Kwa nini? Kule kukaa kwangu kimya, yazidu safahatan, anaongezeka kuonekana kwamba yeye anauzezeta kidogo kichwani. Yeye anatukana, mimi nipo kimya. Sasa yeye anapozidi kuonekana hana maana, faazidu hilman, nami nazidi kuonekana kuwa ni mtu mwenye busara na akili timamu. Inawezekana ukaona tabu hilo, akafanya kitu wasomi wanaita tashbihu dhimni, akasema kaudin zadahu lihraqu tiba, mfano wake ni sawa na udi, kadiri unavyoungua ndio unazidi kunukia. Kwa kadiri unavyomtukana ndio na yeye akakaa kimya, ndio anazidi kuonekana mwenye busara. Niwaombe katika usiku huu wa kusherehekea mwaka mpya na kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili maisha yaende, waungwana lazima wawepo, lakini wenye matatizo pia lazima wawepo. Kama ambavyo lazima matajiri na maskini wawepo, basi hivyo hivyo wenye busara wawepo na watu vikwazo vikwazo lazima wawepo. Kama hakuna watu kama hao, hiyo pepo sio dunia. Hatuwezi tukaishi duniani bila ya kuwa na wakorofi. Changamoto ya maisha inapatikana na kujua nafasi yako. Tukiwa na watu wakorofi wakorofi, wapuzi wapuzi, wajinga wajinga hivi kidogo, dunia ndo inachangamka. Na ndiyo hikma ya Mwenyezi Mungu kuumba pepo na moto. Alijua kuna kupatia na kukosea. Watu wa somo la tauhidi wanasema walaula dhunubu lama fataha Allahu baba tauba, kama si kukosea Mungu asingeweka mlango wa kutubu. Ule mlango wa toba maana yake kuna neno kukosea. Kama kuna kumkosea Mungu, basi sisi kukoseana hiyo ndiyo sana. Chukua subra, utafanikiwa. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.